Hebu tuambie, Sadala ni eneo ambalo ni maarufu sana kutokana na soko ambalo liko pale.
Mm. Mm. Mm.
Miaka kadhaa iliyopita tulishuhudia serikali iliweka mkazo na ikajenga pale vizimba vile ambavyo vipo, lakini picha sasa inaonyesha kwamba wafanyabiashara ni wengi sana ukilinganisha na vizimba ambavyo viko pale.
Mm. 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 Mm.
Lakini kingine, kumekuwa kuna ingia toka za malori ambayo yanachukua mizigo na hususan mazao ya chakula kupeleka katika mikoa mingine.
Mm. Mm.
Ni soko linalolisha maeneo mengi.
Mm.
Mnapojadili kwenye vikao vyenu, halmashauri wanachukua pale ushuru.
Mm.
Kitu gani ambacho mmekiweka kama moja mkakati wa kuliboresha lile soko na hatimaye basi liweze kuwa na sura ambayo inaweza kufanana na katika ngazi ya kitaifa pia?
Mm. Mm. Mimi wakati naomba uongozi, yale niliyoyaahidi ndo hayo nitayasimamia. Mimi sikusema naenda kurekebisha soko la kwa Sadala. Mimi nilikuwa nasema naombeni mnipe uongozi nijenge soko lipya la kwa Sadala. Sasa tunaendelea kwenye point.
Ikoje sasa katika maombi hayo?
Sasa soko la kwa Sadala lipya tumechukua mfano wa soko la Njombe. Soko lipya la Njombe. Na Mungu akipenda kama utakuja Masama Kusini nitakuonesha na document au nitakurusha kwenye simu. Soko la Njombe kwamba kutakuwa na eneo la kunyonyeshea wamama wakija sokoni, kutakuwa na kituo cha polisi, kutakuwa na benki zote, kutakuwa na kituo cha sio watoto yatima, kutakuwa na kiwanda kidogo, kwa sababu kuna kipindi ukipita Sadala unasikia nyanya 1000 cha kukausha zile nyanya, yani tomato paste.
Okay.
Lakini kutakuwa na kiwanda cha ndizi, yani mazao yale ya kuhifadhiwa. Lakini kutakuwa na soko la kisasa ambalo lina ghorofa moja, ambao ofisi ya mtendaji unaiona pale, ofisi ya mtendaji ndio ya diwani. Ikawa inataka eka 7 kuendelea.
Okay.
Pale tumepima tangia nimeingia, kwa sababu nikiahidi nafanya. Tumepima inagonga eka 3.5 kwenye 7. Ikitaka 7 inabidi uvunje zile nyumba za upande wa juu. Wewe najua ni mtaalamu kule. Zile ambazo barabara inaenda Kwale, nyumba zote zivunjwe. Ukivunja ile nyumba, fidia, unalipa fidia.
Unalipa fidia.
Na hela ya serikali ikija sehemu, haitaki sehemu yenye kwaro. Haina, inatakiwa mwananchi awe na amani, diwani awe na amani na aridhike.
Na aridhike.
Nikaona hili soko nalikosa.
Ukafanyaje sasa hapo kutimiza ndoto yako tena?
Nikachepuka. Kwa sababu mimi si nimekwambia ni kijana na naomba niongee ukweli, maana nikizeeka nisipoongea ukweli nitakuwa mchawi.
Twende kazi.
Nikachepuka. Tukaenda kwenye vyama vya ushirika ambao wana eneo kwa asho kwa pembeni. Tukaanza. Sio kitu kidogo, yani naongea kwa sababu umeniuliza.
Ndio.
Lakini kwa mwanadamu anavyojua kuhusu thamani ya ardhi sio kitu kidogo. Huu mchakato ukuanza kama hilo swali unavyoniuliza. Kwa tukaanza. Tunabembelezana. Tunaambiana 2021 ikaisha. 2022 hapo tunajibizana, tunaombana. 2023 mwezi wa 8 au wa 10 wakakubali kutupa eka 20.
Heka 20.
20 kwa asho.
Okay.
Yaani asho si unaingia hivi kwa pembeni.
Nafahamu vizuri. Okay.
Hapajalimwa hata kama utaenda Arusha. Kwingine kote pamelimwa. Mwisho kuna kamti kapo mwisho. Alafu mwisho kule kuna barabara. Lakini soko letu linataka eka 7 kuendelea. Yaani eka 7 kuendelea.
Nyie mkapata 20 ambazo mtaweka vitu vingi sana mpaka na maegesho ya magari.
20. So maegesho ya magari. Yaani tunataka ile Kariakoo iwe kwetu ni yaani inatakiwa idumbukie, yaani tufanye vitu vyote.
Okay.
Kwa pale tumepata eka 20 na nawashukuru kupitia platform hii ya Radio Moshi FM. Ninawashukuru sana wazee wangu, niliwakuta wazee wa makamu. Mungu awasaidie. Na mimi nilishirikishwa, kwani each and everything ya kamati diwani alishirikishwa.
Okay. Hebu tuambie, Sadala ni eneo ambalo ni maarufu sana kutokana na soko ambalo liko pale. Linakidhi katika hali ya sasa? Tuambie.
Alikidhi na kidogo na kujazia kwenye maeneo yako afu nirudi kwangu.
Ndio.
Huwezi kusema wilaya Hai bila kusema Sadala.
Okay.
Yaani hiyo uitangulize.
Ni maarufu, ni soko maarufu.
Ni maarufu, lakini pia mji wa Bomang'ombe ulianzia kata ya Masama Kusini. Ulianzia Fuka ambayo ilikuwa tarafa yetu, ukashuka Kware. Ukatoka Kware, marehemu Mzee Sadala akaenda akawaambia kwa nini hili soko lisigawanywe mara mbili?
Ansi Jumanne na Jumamosi. Hiyo ni ya mzee Sadala. Kwa pale kwa Sadala kukawa na Jumanne na Jumamosi, akamwambia tuchukue siku moja tupeleke Sadala. Lilivodumbukia alikurudi tena.
Okay.
Hiyo nimekupa.
Sawa. Huyu anasema kwamba kuna barabara ya Ismaili, inaitwa Ismaili.
Ismaili
Ismaili kwenda Kware.
Kware.
Anasema haina hata kilomita 5, lakini ina miaka 2 toka maafa ya mwaka jana mpaka ya mwaka huu haijawahi kuguswa na watoto wa shule wanateseka sana.
Sawa kabisa.
Ina madimbwi haifai, lakini hamna kitu kimefanyika hapo. Anatuambiaje? Hebu tuanzie hapo kwanza. Tuanzie hiyo kwanza.
Ikumbuke wakati mimi naingia kama kiongozi palikuwa papitiki. Kulikuwa kuna kivuko hata hiki kimoja. Sasa ile barabara kitu kilichotokea inabadilika kutokana na msimu. Yaani msimu huu inakupeleka vingine, msimu mwingine unakupeleka. Kama mimi hiyo gari yangu haipiti pale. Yaani haipiti, inazama kwenye maji.
Kuna mtu mmoja alisema hata eneo la kwenda kwako pia korofi.
Hiyo nimemaliza. Na nimekuja na clip kama mna hiyo nimemaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza kabla sija kwenye kipindi.
Naam.
Na grade ipo kwangu sasa hivi. Kwa hiyo kitu kilichotokea ni kwamba hii barabara ina tabia nchi, yaani inabadilika. Sasa na wenzetu wa serikali unakuta meneja huyu anakuja, anakaa afu anaondoka. Kwa hiyo mkiwa mnapanga, lakini huo ni utendaji tu. Mkiwa mnapanga sasa tunapataje kufanya conclusion kwenye hii barabara, haipatikani. Kwa kitu tulichokifanya tukaanza kuweka vivuko. Na yeye ni shahidi huyo bwana aliongea. Tumeweka kivuko cha kwanza, tukaona tumefanikiwa. Kikao kimefeli. Maji yakaja tena yakatoboa kivuko sehemu nyingine. Kwa hiyo yule manager aliyokuja akasema tuweke kivuko kingine. Tukaeka. Sasa tunaenda tukiwa tunajaza kifusi, tumekuja kujua tatizo juzi kwamba ule mkondo wa maji wakulima kule wameuhamisha.
Okay.
Juu kuna mtu unaitwa huyu atakuwa ni mkazi wa hapo Kware. Kuna sehemu ukiingia kwa Mama Sawa katikati kuna mkuyu. Ule mkuyu umeota, mti mkubwa ukahamisha mkondo wa maji. Kwa hiyo kadri unavyokuwa mizizi yake maji yanasogea. Kwa sasa shida tumekuja kuiona ni kule. Tutole mkuyu ili maji yaje kwa mkondo mmoja.
Kuna mtu mmoja anasema diwani muongo.
Kama nikirudi
Una cha kumwambia pia. Labda pengine kuna kitu hajakiona kutoka kwako.
Ni sawa. Yupo sawa. Yupo sawa kabisa kusema diwani muongo kwa sababu kuna lack of communication kati ya diwani na mchakato unaendelea.
Okay.
Na mimi mwenyewe nilivyokuwa nje ya system, yani nje ya serikali, nilikuwa nasema serikali ni baba, anaweza, kwa nini afanyi?
Okay.
Lakini huyu anaoita diwani muongo akumbuke kuna vijiji 62, kuna vitongoji 294. Kwa hiyo lazima umwambie diwani ni muongo.
Okay.
Kwa wakati wewe unataka diwani akufanyie kwa wakati, katika vitongoji 290 na vimetolewa vya kia juzi. Kwa hiyo tuna vitongoji 292, vile viwili vimetolewa. Wakati unataka diwani akutendee kwa mara moja, kumbuka wilaya ya Hai ina vitongoji 292, ina vijiji 62. Hivi huyu diwani anayesema muongo, yeye anakuwaje muongo na kuna vijiji vingine? Alafu wakati wewe unaona uwezi kuvuka kwenda nyumbani, kuna mwenzako yeye mafuriko yamejaa kwa hiyo lazima aseme hivyo.
Okay.
Na si mchukii kwa sababu kuna lack of communication.
Aha.
Hajajua diwani anapambanaje, maskini ya Mungu, hajajua serikali inafanyaje kazi. Kwa sababu mimi nilikuwa mwaka nilioingia nilikuwa na moto kama diwani kijana, ninapigania maendeleo. Hadi naingia tu shule ya Masama Kati, Masama Magharibi ikadidimia. Yaani ikadidimia ina maana inaenda chini.
Ilizama.
Ilizama.
Ndio.
Sasa unaulizwa diwani, kweli unataka milioni 41 tupeleke huku kwako au tupeleke kule? Mbona nilikuwa mpole.
Okay.
Alafu unaoneshwa siku na nini mnaita hizi kwenye ukuta
Kwa maana ya kwamba wanaweka pale wana display tuseme.
wana display. Yaani sio unaombiwa, wataalamu wanakuita halmashauri afu wana display projection zile za kuonesha kwenye ukuta, wanaweka ile production, wanakuambia diwani, kwa hiyo tunafanyaje?
Wanafanya projection pale.
Unachukua ile milioni 41 au inaenda huku?
Huko mwenyewe wananchi wamebaki kule.
Wananchi wamebaki, yaani unaitwa diwani sasa.
Sawa. Mheshimiwa Diwani, mnafanya nini katika kuwaondolea kero wananchi ambao wanaendelea na biashara zao katika soko hilo kwa kipindi hiki ambacho mipango hii inaendelea?
Ndio.
Moja ya kitu kinachozungumzwa pale pia ni swala la uondoaji wa taka.
Lakini pia na mpangilio ambao unaweza kuwa ni rafiki kidogo katika eneo hilo, na kwa hiyo sasa biashara pale zikawa ziko katika hali ya kistaarabu zaidi, na hususan katika eneo hili la usafi wa mazingira ndani ya soko hilo.
Kitu kilichopo, tunaenda pale na wataalamu, itolewe mapato ya ndani, turekebishe lile eneo. Kuna upande wa kwa Dr. Swai hapa hospitali hapa pitiki, lakini kuna upande mwingine ile soko kuna sehemu hata halina bati. Sio kwamba nimeshindwa kwenda kusema bati iwekwe. Sikutumwa hilo, mimi nimetumwa soko lipi.
Okay.
Kwa hiyo kitu kinacho sasa hivi hilo swali lako kama tunavyoenda, siku ya Alhamisi nitakuwa na wataalamu pale, turekebishe tu sehemu ifanane na wananchi wanavyo wiki hii, kesho, kwamba ifanane na wananchi wanavyotakiwa waishi, lakini tukiwa tunafikiria soko lipi.
Alhamisi wiki hii. Kesho. Sawa sawa. Mnaridhika na huduma za usambazaji wa huduma za maji pale?
Huduma za maji sasa hivi naridhika sana. Naridhika sana, ni tofauti na kipindi chochote ambacho kimewahi kupita kwenye hii nchi. Kwa nini?
Vipi?
Tuna mradi wa bilioni 3 na point pale kwa Sadala ambao sisi ndo tenki zimewekwa kwetu. Lakini isitoshe Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja akasema mkandarasi kafanya vizuri sana, hichi nchi inaenda wapi? Kwa tukashusha tena milioni 997 kwa ajili ya wenzetu wafugaji pale pale Matoo, tenki zilipo huku juu, tukashusha chini upande wa Matoo ili waweze kupata maji. Diwani mwenye mradi wa Mwenge wa uhakika ni Cedric Pangani.
Nitafuatilia.
Asante, karibu.
Sawa, kata ya Masama Kusini tukikuweka Cedric Pangani, tukiweka jiwe hapa, wananchi watachagua nini hapa?
Da.
Kwa mtazamo wako wewe.
Yaani natamani siku hiyo ifike. Mimi sina deni. Sina deni. Yaani katika vitu, afu sikusema uongo. Nilisema nitaleta shule. Nimeleta shule hizi mbili. Milioni 351, milioni 584. Haijawahi kutokea tangia uhuru wa hii nchi. Haijawahi kutokea. Lakini sasa ikiwa jiwe na Cedric, mimi siendi siku hiyo.
Watachagua nini sasa hapa?
Siku hiyo siendi.
Unataka nini?
Yaani siku hiyo siendi, nitakuwa nimekaa sehemu niwaangalie wananchi kwa sababu moja, mimi naishi nao.
Okay.
Yaani mimi naishi na amka nao. Yaani mimi sio nimekopwa. Yaani nyumbani kwangu ni kijiji cha Mungushi, kitongoji cha Masinonda. Wananchi wote wakati wa Masama Kusini naamka nao, nalala nao. Kwa hiyo najua Kwale inataka nini, najua Mungushi inataka nini, najua kwa Sadala wanataka nini. Kwa hiyo mimi ikiwekwa jiwe na diwani, I say sidhani kama hilo jiwe litapata kitu.
Sawa, tunashukuru sana.
Ndio. Rai yangu siku zote, naomba wananchi waniunge mkono kama wanavyoniunga na wasichoke. Kuna saa simu haipokelewi. Nakiri simu, binadamu na mapungufu, lakini message inajibiwa. Hakuna message ya mtu sijibu.
Okay.
Na kwa nini simu haipokelewi? Udiwani sio kazi. Na hata anayetaka kuja kugombea Masama Kusini aelewe hilo. Udiwani sio kazi. Kisheria unatakiwa uwe na kazi nyingine ya kupatia kipato halali. Si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo simu haipokelewi kwa sababu mtu anakuwa kazini, nakuwa shambani, nalima maharage, nafanyaje? Kwa hiyo Mungu akiwa anatupa uwezo wa kukibali cha kuendelea, naomba usikate tamaa, tufanye uongozi shirikishi.
Asante sana.
Asante.
Wananchi wa kule ambao leo hii uende kawa wanakwama kwama kwa sababu ya maji yametuama kwenye barabara, wanakuelewa ukisema hicho kitu?
Hawaelewi. Na kwa nini hawaelewi? Kuna matangazo ya kiserikali yanatoka. Kutakuwa na baraza tarehe 20 na si umeelewa?
Ndio.
Wananchi hawaji. Kwa lack of communication
Kati ya ninyi na madiwa na wananchi.
na wananchi. Lakini hata uji kwenye baraza, sigari inapita, mkurugenzi wa wilaya Hai atakuwa anawatangazia kutakuwa na baraza nini, ile inatakuwa wananchi wafurike, si mkutano, na si ndio kodi tunatumia? Kwa sababu nisikufiche, hivi vitu vyote vinavyoendelea ni kodi za wananchi, lakini unateuliwa wewe kwenda kusimamia ile keki inakatwaje, yaani kwamba unakatiwa upande gani. Kwa hiyo hilo swali lako kweli wananchi hawaelewi. Lakini kwa nini hawaelewi? Ni lack of communication. Wakiwa wanafuatilia watajua kabisa wilaya Hai kuna kata 17, kata yetu imepata nini na tunaenda wapi. Lakini wananchi wengi wanapenda surprise. Yaani anapenda tu surprise aone jambo limefanyika.
Okay. Kiasi gani cha fedha ambacho mmekipata kwa shughuli za maendeleo kwenye kata ya Masama Kusini?
Bilioni kama 8.
Kimetosha?
Hakijatosha.
Bado hakijatosha.
Hakijatosha.
Mahitaji bado yanahitajika.
Bilioni 8 hapana. Nimeisema bilioni 8 kabla ya kupokea soko la kwa Sadala. Na hii soko la kwa Sadala linaingia kwenye tenda.
Okay.
Anaweza tukatoka kwenye kipindi likaingia kwenye tenda. Lile soko lina bilioni 11.6. Kwa huku sijaweka kwa sababu si alipo hewani. Kwa hiyo hela zipo lakini halijaingia hewani. Kwa hiyo likiingia tu hewani tutakuwa tunatisha utekelezaji
Hili soko ni katika bajeti hii inayokwenda kuisha au ni utekelezaji wa bajeti ijayo?
bajeti hii. Kwa sababu mimi kama unanifuatilia tangia nimeingia halmashauri ninaimba soko la kwa Sadala.